Umependeza.
Asante sana kaka, asante.
Wewe ndo msanii ambaye Singeli ambaye una gharama bwana, nasikia.
Ah, kabisa.
Eh?
Kabisa, kabisa.
Hakuwezi bwana.
Kitambo sana haya mambo.
Eh?
Yeah.
Hivi Dulla, wakati wa kutoka wewe huwaga unazingatia nini sana?
Kabla sijaenda popote, hasa sehemu kama hii ambapo ina warembo, kwanza huwa nahakikisha nimefanya tendo. Ili nisije nikakaa kwenye kiti akapita mtu na kimini nikachanganyikiwa. Yaani lazima kwanza niwe nimefanya tendo, mwili wangu mwepesi, ndo nakutokea sehemu zenye jinsia tofauti.
Eh?
Yeah.
Acha. Eh bwana, Dulla kwanza, dada yako Amina amepata tuzo. Kwa niaba ya dada yako toa neno lolote.
Yeah. Mimi kwanza nimpongeze, nilikuwa mtu wa mwanzo kabisa kumpigia kula, na kwa sababu namjua ni Mswahili nikamtumia WhatsApp nikamwambia bwana nishapiga kula umeona? Akaniambia asante kaka. Jana ile usiku akanitumia picha ameshinda tuzo. Sijampost bado kumpongeza, lakini ni kitu ambacho alikuwa anawishi siku nyingi, alikuwa tukipiga story anambia da kaka nimekosa tuzo hii, kaka nimekosa hii. Na endelea tu kupambana, hata mimi mwenyewe sikupata tu kwa mara moja, ilinichukua time kidogo kuaminisha watu mpaka nikaja nikapata hizo tuzo. Kwa hiyo sisa yangu naweza nikasema binafsi nimefurahi, najivunia sana kile ambacho anakifanya.
Kwa hiyo kwa kifupi familia yenu ni mna nyota Dulla ya kufanya vizuri, mna nyota ya ustaa au na mambo yetu yale anafanya sana kazi.
Sisi familia yetu, yani unavyokuja ndo tunavyokupokea. Jambo linahitaji kutumia talent, tunatumia talent. Jambo linahitaji kutumia uchawi, tunatumia uchawi. Tena sisi wote tunashirikiana wote. Yaani wote, yani kuna wale ambao hamwajua nyinyi. Mnamjua tu si wa Kikala, kuna watu wao wanaigiza pia ni noma. Kuna mdogo wetu anaitwa Dija huyo wa mwisho, huyo kiboko.
Ana balaa.
Huyo ni noma sana, anaigiza sana naye. Sema tu ndio hivyo, nafikiri wakati wake bado, lakini wakati wake ukifika inshallah watu watamtambua. Umeona bwana. Kwa kwenye masuala pia ya kufanya madua nini kuloga, sisi familia tunashirikiana kila kitu. Yeah.
Okay, Dulla pia katika hapo hapo kwa dada yako. Tumeona yupo na shemeji yako mpya.
Yeah, nimemuona.
Na mwezi wa 8 bwana kuna ndoa bwana Dulla.
Nimeambiwa kuna ndoa na dada akaniambia bwana, kwa sababu ndoa yangu hii hujawahi, mimi sikuwahi kumuozesha sister ndoa zake zote. Kwa akaniambia hii mimi ndo nitakayowezesha. Kwa bado namtazama babu harusi mpaka muda huu. Kila siku natazama picha zake na mzoom, naona huyu watu nitia aibu kweli huyu. Ataharibu brand yangu. Yeah, kwa hiyo ni hivyo, ila shemeji namfahamu.
Unamfahamu kwa kumwangalia, kwa kumzoom kwako. Unamwona ni shemeji ambaye hana story nyingi kama zile ambavyo tulikuwa tunasikiaga before, maneno mengi.
Mimi ninavyojua tu ni sister kaamua kutumia formation na shishi, shemeji ni cameraman, si videographer, director pia. Kwa hiyo naweza nikasema ndio hicho ninachokifahamu. Sijamfahamu kiundani na sitaki kumfahamu pia kwa sababu sio nzuri. Naweza nikataka nimfahamu zaidi nikakuta ana matendo ambayo yatanikwaza, itakuwa haijakaa vizuri. Ya, lakini tu ni mshikaji ambaye nimepiga naye story mbili tatu, anaonekana ni mtu fulani yani ana love, umeona bwana, yuko humble sana. Ya hivyo yani.
Na yeye pia yupo kule katika Kombolela eh?
Sijajua walikutana wapi. Sijajua lakini nilizungumza naye mara kadhaa. Ya.
Ila kumpokea umempokea kwa mikono yote miwili shemeji.
Sasa kikawaida mimi na Siwa Kikala formation yetu ni kwamba hatuchaguliani. Yaani mimi na Siwa katika vitu tuna namna sisi tunavyoishi, ndio maana tugombani. Hatuchaguliani wapenzi. Mimi Siwa hata nikimletea Masai, nikimletea mtu ana mguu mmoja, inabidi ampokee sababu ndio ifi yake. Apende asipende. Huo ndio utaratibu wetu mimi na ule tuliowekeana.
Okay, Dulla hapo hapo. Wema Sepetu kapata mtoto.
Yeah.
Intake yako wewe kama Dulla Makabila kwa muda mrefu sana Wema tulikuwa nasikia kilio chake kuhusu swala mtoto. For the love, neno lolote kwako.
Kwanza Wema toka apate yule mtoto, Whozu sasa hivi ukimpigia simu kuna kabezi fulani hivi anakaongea, ni kama sisi wote sio wanaume, yani yeye ndo tunamsindikiza kwenye wanaume. Mimi hilo linanikwaza kiukweli. Yaani linanikwaza mno, yani nimpongeze Wema kwa kupata mtoto, lakini Whozu ananikwaza, anajibrand mpaka kwa wasanii wenzie, yani kama sisi wengine sio wanaume, Tanzania nzima yeye ndo mwanaume. Kwa hiyo iko kitu
Tiba imejibu Dulla, tiba imejibu.
sijakataa. Lakini Whozu asifanye hivyo sasa, kujiona kama yeye ndo ile sisi wote tutamsindikiza yeye, ile haiye mbaya hiyo.
Na sasa hivi mpaka serikali, si umeona waziri mstaafu juzi kampongeza, kamshangilia kweli kweli.
Mimi sikatai. Mbona mimi niko na nyinyi jamani?
Mimi mwenyewe nimependa kuona Wema kapata mtoto. Ni kitu ambacho kimemfanya muda mrefu sana amejisikia vibaya. Yaani alikuwa sana disappointed na hiyo situation, lakini tunashukuru sisi kama familia. Jana nilikuwa naongea na Peti, nikamwambia Peti, kuna shughuli mbili tatu zimepita hapa, sijaona mwaliko. Mmenitoa kwenye familia. Nikauliza hilo swali, Peti akasema hamna bwana, vitu vimeenda hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nimefurahi. Nitapanga siku nitaenda kumuona mtoto. Nitampelekea na zawadi zangu kadhaa. Yeah.
Ukiondoka kama baba mdogo, maneno yako mengi sana Dulla. Wema mimba yake, vitu kama hivyo, sio kweli, vitu kama hivyo. Pengine wewe kwa kuweza kuwapa neno la busara waja ambao waja siku zote wanazungumza.
Busara hapa haipatikani kaka. Kuna wasanii wenye busara umewacha wameingia ndani. Yaani mimi hapa busara huwezi kuipata kaka.
Wewe unaachapa tu. Unaachapa.
Yaani sielewi kwa nini wanasema sio kweli. Sielewi, lakini mimi ninachojua tu kwamba Wema na mtoto, baba mtoto ni Whozu. Basi ukiniambia mimba imefanyaje, jamani, mambo mengine unajua ni ya ndani kabisa, yani wewe unajuaje yani? Kwa ni maneno ambayo hayakwepeki, lazima tu yaongeleke kiukweli yani.
Dula, umekuja kwenye tukio la leo la Team for Life.
Yeah.
Tunataka tujue kwamba je, una chochote ambacho unakifahamu kuhusu tukio hili la leo na ulivyopata mwaliko, ulionaje huu mwaliko wa leo, tukio la leo?
Mimi najua kinachoendelea, lakini pia siwezi kuzungumza kwa sababu wahusika hawajazungumza. Mimi nikizungumza ndio wewe unazungumza kama nani? Kwa mimi nimekuja tu kwa sababu nimealikwa, ndio maana nimekula vitu vyangu nimeingia hapa. Na hapa mnavyozidi kunioji kama mnavyojua, chakula kinapungua, wanawake wanazidi kupata wapenzi humo ndani, tutaenda kushangaa tu.
Okay. Okay, Dulla, hii wiki iliyoisha ilikuwa na mambo mengi sana.
Mno sana.
Mahali mambo mengi, tukio hili.
Ya.
Vipi wewe umepita salama?
Kwenye nini?
Haya matukio
Matukio ni mengi kama unavyoona. Hit song yangu ya Kidonda featuring ya Melody, miguu yangu ili trend pia.
unaweza kama umezoa balaa ujue Dulla.
Mambo ni mengi sana kwa kweli. Yaani kiukweli nimefurahi.
Vidonda vingi.
Alafu hapo kwa Jay Melody ulimpataje? Maana sasa hivi watu wanasema sijui nyota yake imeshuka, sijui nyota yake imepungua kwenye muziki. Ilikuwaje?
Sasa nyota ya Jay inashukaje? Yaani nyota ya Jay inashukaje?
Si maneno tu Dulla.
Jay kaimba na mganga kienyeji, yani ilikuwa nyimbo lazima iti. Hapo mambo ya kusema mtu kashuka nyota, hizo ni story tu. Mimi siamini, mimi ninachojua Jay ni msanii mzuri na ninamkubali, ndio maana nimeimba naye.
Okay, dadako bwana Esma, swala la talaka Dulla bwana. Wewe uliona da. Kwa nini dada anaomba talaka bila?
Da Esma ananichekaga sana kwa kweli, bwana naye kimemlamba.
Sio vizuri lakini Dulla.
Katika watu wananichekaga mimi, mahusiano yangu kiniendea kombo ni Esma Platnumz. Anaweza akakutumia voice kwa manane. Nilikwambia mdogo wangu, unapenda mapenzi, tafuta hela.
Unaangalia kamera Dulla.
Kwa hiyo Esma ni mtu ambaye ananiattack sana. Kwa hiyo mimi nilipoona ile tukio, mimi nilicheka tu kwa kweli. Ni siwezi kumpa pole.
Dulla.
We, Esma.
Ulicheka?
Hiyo hata mama Dangote anajua Asma. Asma ananishambuliaga sana. Sana.
Ndio kumcheka Dulla?
Nakwambiaje sana.
Lakini hiyo situation kwa najua.
Tupo wote sasa hivi sawa sawa. Tuangaliane familia.
Lakini jambo la talaka sio zuri bwana Dulla.
Hamna. Talaka mbona inaruhusiwa? Talaka manake mkishindwana. Si unaelewa?
Isije ukafia ndani.
Ili mtu asije kufia ndani, mpe talaka aendelee na maisha yake. Kwa ndio inavyokuwa.
Kwa hiyo unafurahia kupata talaka?
Alafu Dulla, kwenye matukio mengi ya Diamond Platnumz hatuja kuona mengi sana yamepita nyuma, lakini sasa leo tumekuona tukio la leo hii imekuwaje? Umeenda kwa mganga, umeroga, imekuwaje?
Kwa nini sasa niroge? Kwa nini niroge? Mimi ujue watu wanasemaga ukihitajika, mimi sio chizi kwa hapa.
Taita.
Mimi sio chizi, yani nilikuwa na ratiba zangu, nimepigiwa simu, nimeelezewa kuna 1 2 3, nimeitikia wito.
Lakini kwa muda mrefu mashabiki wako hawajakuona na Diamond Dulla bwana.
Sawa, lakini si ndio nimefika hapa?
Kwa hiyo tutegemee lolote na Diamond.
Ya, ndio maana niko hapa.
Neno moja kwa Diamond.
Namkubali, anafanya kazi nzuri. Nimpe pia hongera.
Yaani hongera
Basi.
Dulla jana dada akapata tuzo jana Dulla.
nini?
Kwenye hongera hapo. Hongera, yeye anajua kwamba hongera kipindi hiki ni hongera nini.
Sasa tuambie.
Yeye anaelewa yani hongera kipindi hiki ni ya nini.
Ya nini Dulla?
Yani nisikilize.
Dulla hicho kitendawili.
Diamond kafanya vitu vingi, anastahili kupewa hongera.
Okay.
Lakini mimi nimempa hongera ya kipindi hiki.
Ipi?
Yeye atajua tuna hongera ya nini.
Kwa mashabiki
Basi hata wasanii wake wanaweza kuwa wanajua.
Dulla.
Wasanii wake. Yeye anaweza kawa hajui, lakini kuuliza wasanii wake kina Zuchu wanaweza kuwa wanajua.
Okay, Dulla, swala la Big 3 bwana limekuwa na maneno mengi sana.
Yeah.
Kwako wewe bwana, mtu ambie bwana Big 3 yako bwana.
Big 3 ya nini?
Yako wewe, kwa sababu kuna Big 3 bwana ya Bongo Flava.
Yeah.
Tutajie na Big 3 yako.
Ya nini hiyo?
Wasanii wa Bongo Flava, Big 3 yako.
Mimi siwezi kutaja Big 3 kwa sababu mimi kwangu haina maana na itanitengenezea matabaka ambayo hayana mpango wowote wala hayana faida yoyote. Sio, unaelewa? Mimi kila msanii namhitaji, kila msanii ni brother yangu, kila msanii nahitaji kufanya naye kazi. Kwa hiyo leo hii nikisema eti Big 3 yangu labda nitaje Pap, alafu kuna msanii akosekane kwenye Big 3 alafu ana mapenzi na mimi. Kwa nini sasa mimi nipunguza mapenzi kisa kukupa wewe viewers kaka? Hamna mambo kama hayo siku hizi.
Okay, hapo hapo katika
Mimi sina Big 3, mimi naheshimu kila nafasi ya mtu. Sio tu Bongo Flava, hata kwenye Singeli wote naheshimu nafasi zao. Sina kusema eti huyu noma kuliko huyu, hapana. Mashabiki siku hizi wana akili nyingi. Shabiki anajua mpaka intro mwenzio. Ai, hii nyimbo intro yake kali, imagine. Kwa hiyo shabiki anajua huyu hapa hajui, huyu Big 3. Kwa hiyo vingine vote yanaongeleka ni mapenzi tu ya watu binafsi. Yeah.
Katika hilo hilo Zuchu alizungumza kwamba Diamond aondolewe katika Big 3 kwa sababu Diamond aliwafanya katika muziki wa Bongo Flava ni kama Mwalimu Nyerere. Kauli hiyo umepokeaje na unazungumziaje? Je, ni sahihi Diamond kutohusishwa katika Big 3?
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa pia. Mimi sioni kama ni kibaya. Kwa heshima yake yani. Ushaona zile karata mnacheza afu na zile chafu tatu zile unazitoa pembeni, majokeli nini. Sababu mwisho siku kwenye Big 3 atakutana tu na watu waliowatengeneza yeye. Poa.
Dulla.